Walisafiri Simba, lakini wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo mara ya mwisho walicheza hapa walipoteza sare cha goli 1-0 ilikuwa ni katika msimu uliopita kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii ya shirikisho ya nani ataondoka na furaha.
Zakaria.
Nyama Mkalo wa Motuli naye tangu amebadili mwamuzi ama amebadili pia kwa mwalimu Abdul Haki Benchika amebadilisha aina ya uchezaji wake. Walicheza vizuri katika mchezo uliochochea dakika za mwisho kuruhusu goli. Je, itakuwa kwenye mazingira ya namna gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ni Abdul Haki Benchika na Jack Kikosi. Na kualika karibu sana mtazamaji wa Wema Media ushuhudie na utuambie kikosi cha Wydad Athletic Club hapa katika viwanja vya Gymkhana. Yote ni kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa
Wanajua naye Simba pata pale, na mchezo huu ambao utakuja kesho, mchezo huu wa Wydad
Mchezo kesho ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa sana kwa Simba ambao wanahitaji wanataka
baada ya sare kutoka ya Al Hilal
matumaini wa kuwa kwamba wanaweza.
na Wydad kama unavyoona wanaendelea kupashapasha misuli, wanaendelea kufanya jogging hii ndio kitu kuweka misuli kuhakikisha kabisa kweli wana kesho wanakaa timamu kabisa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho.
Kutonesha au kuchanganya hivyo nanilia wakianza mchezo. Wewe ndio wakasema hata nani yako.
Kocha akiwa anaendelea kutengeneza program mazoezi ya mwisho kabisa, lakini huku kuna magolikipa na kocha
Mimi nishaendelea, wewe endelea.
Na Jaribu kutazama hapa kutazama
Benchika wakiwa wanaendelea kuandaa program zao mazoezi ya mwisho kwa magolikipa hao ambao kesho wanataraji kuwa na goli pale kwa ajili ya kuzuia mnyama Simba asiweze kupata goli lolote.
ambaye mbele ya mchezaji ambaye moja kati ya wachezaji ambao wanapambana
Magolikipa wote wako hapa Captain wao Jabran yeye atakosa mchezo huu wa kesho kutokana na kadi za njano. Amepata kadi tatu za njano, hivyo hataweza kutumika kwenye mchezo wa kesho. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri kabisa kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri kesho kwenye mchezo wao dhidi ya mnyama Simba. Kama ambavyo unaona taratibu ndogo ndogo zikiwa zinaendelea. Hapa ni viwanja vya Gymkhana, ni jioni hii majira ya saa 11. Wydad wanaendelea na mnyama Simba alikuja hapa alifanya mazoezi yake, baada ya kumaliza alikuja Al Hilal ya Sudani ambaye kesho anacheza na Etoile Sportive de Tunis kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya jioni kabisa saa 4 za usiku.
Zaidi Zakaria Drau mfungaji wa bao
Lakini Wydad Casablanca sasa hivi yuko kwenye uwanja huu pia akiwa anaendelea kupasha misuli, anaendelea kuweka mambo yake sawa kuhakikisha kabisa kesho anakuwa vizuri kabisa kabisa.
yao hapa ni ripoti ambazo bila shaka
Wydad Casablanca wana wababe kweli kweli kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukizungumza miamba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika utamtaja Wydad Casablanca, lakini pia lazima utamtaja Al Ahly ya pale Misri ambaye juzi tu ametoka kucheza mashindano ya kombe la dunia la vilabu, lakini akiwatandika
hapa katika viwanja hivi vya Gymkhana kiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri zaidi. Jaribu kutazama moja kati ya kiungo shupavu kweli kweli, Yahaya Jabrani, kapteni, jezi nambari 5 mgongoni, amekuwa na kiwango bora sana. Ambao national team call up ya timu ya Morocco yupo pia hapa na inatajwa pengine anaweza kukosa mchezo huu kutokana na kile ambacho alikipata kama kadi ya njano, lakini pia kiungo ambaye aliwadhibu wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo uliopita, Zakaria Drau anaonekana pia hapa katika kikosi hiki cha Wydad Athletic Club, moja kati ya timu ambayo imekuwa na wakati mzuri zaidi. Moja kati ya kitu ambacho wanajivunia zaidi ni kuwepo na mtu kama Yahya Ati Allah ambaye katika mbavu ya kushoto amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi na kuisaidia timu hii kupata matokeo. Jaribu kutazama Bull akiwa anaongoza mashambulizi, lakini pia mtazame Hassan Zola, moja kati ya walinzi ambao wanatoka katika taifa la Kongo, yuko hapa nyuma kabisa, ambaye anajaribu kupasha misuli yake. Huyu ndo Hassan Zola ambaye anaonekana hapo akiwa na kikosi hiki cha Wydad Athletic Club kujiweka sawa. Ziko timu mbili hapa zimegawanyika, jaribu kutazama namna ambavyo wanaendelea kufanya mazoezi yao kuelekea mchezo wa siku hiyo ya kesho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kadhaa Simba amecheza dhidi ya Wydad Athletic Club na matokeo huwa wanapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, wakati huu itakuwaje? Tuko hapo kwa ajili ya kufuatilia mazoezi haya na kujua namna gani wanafanya ili kuweza kupata matokeo. Kumbuka wana pointi 3 pekee, Simba Sports wana pointi 2. Sasa kila mmoja kesho anatamani kuweza kucheza ili kupata matokeo katika mchezo huo ili kufufua matumaini yake kutoka katika mchezo wa nusu fainali. Sasa hiki ni kikosi cha Wydad Athletic Club hapa kiendelea kutengeneza misuli, kucheza vizuri viungo, kunyosha viungo vyao ili kuweza matokeo. Lakini pia moja kati ya wachezaji mategemezi zaidi katika kikosi
Hiyo balaa kesho.
Na Simba Sports wameshamaliza mazoezi yao hapa, sasa ni zamu ya Wydad Athletic Club.
6, 7, changez.
Lakini pia tunaambiwa baada ya hapa watakuja timu ya Medeama kufanya mazoezi pia hapa. Kumbuka Medeama wanacheza siku ya Jumatano dhidi ya Young Africa, lakini pia baada ya hapo watakuja pia Etoile du Sahel kucheza mazoezi yao hapa ambao wanacheza dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman.
7, شوف deux fois rapide. 1, 2, deux fois يزي زوز. باش نعمل rotation داخل rotation برا. 1 et 2 et après je change.
Jaribu kutazama, hiyo ni kunyosha nyama za paja kuzifanya ziwe laini, ili zisije zikapata kashikashi na kuchanika.
1 et 2. يلا articulation. 2 à l'intérieur, 2 à l'extérieur. 7 يمين 5 يسار. اليسار اليمين.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinafanyika hapa katika viwanja vya Gymkhana, na hizi ni soft training ambazo zinafanyika hapa kwa ajili ya kuifanya kikosi kiendelee kuwa na matokeo zaidi.
إيه ركزوا معايا. تو باش نخدموا jambier intérieur. 1 2 3 4 5. Ça va. Allez, changez.
Hassan Zora amekosekana mara kadhaa kwa sababu ya kutokuwa na maelewano na kocha wake aliyopita Adil Ramzi.
1 2 3 4 5. تو pour les changements direction l'équipement.
Sasa pengine anaweza akatarajiwa kesho kuweza kucheza hapa, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao anatokea katika taifa la Kongo.
نعمل 3 1 2 3.
Kwa hiyo pengine kukosekana katika michezo kadhaa chini ya Adil Ramzi ambaye kocha amemaliza muda wake ndani ya kikosi cha Wydad, pengine anaweza akatajwa kuanza katika kikosi hiki.
3 3. يلا 3 يمين 3 يسار. Dernier mouvement, 4 fois base au sol. 1 2, appuyez sur le pointe, finir talon.
Mmoja kati ya wachezaji ambao ni makatili katika nafasi ya ulinzi anaonekana pia hapa, na kikosi chote hiki kikiwa kinaongozwa na fitness coach kwa uzuri zaidi.
1 2 3 et 4, et vous changez.
Jaribu kutazama hapo na kutazama Zakaria Drau ambaye ni mfungaji wa bao katika mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports, na yupo pia hapa anafanya mazoezi kujiweka sawa.
يلا باش لهنا
Lakini pia Paul Junior Sambu unamjaribu kutazama pale, mchezaji kiongozi katika kikosi cha Wydad Athletic Club. Lakini pia Hassan Zora anaonekana pia hapa, Yahya Ati Allah anaonekana pia hapa eneo la ya Wydad Athletic Club kuweka miili yao sawa.
تعمل slalom sans freinage, sans freinage, on s'arrête ici. Tac tac
Moja kati ya timu yenye ubora sana, ikitajwa kwamba kutakuwa na ubora mzuri kwa msimu huu, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo ina ubora, lakini pia nakumbuka ni timu ambayo msimu uliopita walicheza fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia walipoteza mbele ya kikosi cha Al Hilal, ambapo pia leo hii kesho katika michezo ya kombe la ubingwa wa dunia watacheza michezo yao.
tac tac. Allez bravo. يلا نمشيو derrière le coupé rouge vite fait. بالله ما تخرج travail conditionné باش يبدا الحكيمي derrière freinage, tu sors, tu rentres, tu rentres, tu rentres.
Sasa tunaendelea kufanya ubora zaidi.
حكيمي il appuie ici.
Jaribu kutazama mazoezi yao ya mwisho na wao kuendelea kujiweka sawa ili kumaliza kabisa mwezi wa fitna siku ya kesho.
حكيمي خليك ما تخرج. هو l'intervalle هذا.
Nakumbuka wakipata pointi 3 kesho wanakuwa na pointi 6 katika kundi lao, na pengine kuwacha Simba kabisa wakiwa wanyonge.
Relax. Battement.
Pengine Simba wanahitaji zaidi.
Moja.
Jaribu kutazama, haya ni mazoezi ya mwisho kabisa ambayo yako hapa na timu ya Center hapa tuko hapa kufuatilia kile kitakachotokea hiki ambacho kinafanyika hapa.
Je passe. Je m'arrête ici. نتعاطى مع الكوتش. Allez
Endelea kufuatilia kwa uzuri zaidi mazoezi hapa katika viwanja vya Gymkhana.
allez allez, pas de problème, c'est un repère visuel. Ça y est, مع سي فوزي. يلا هيا بابا هيا بابا هيا بابا، rapide، أكثر réactivité. يلا يحيى، mouvement de bras bras. يلا mouvement de bras انس. Encore يا جمال، زيد mon jeune. يلا بحري، يلا متراجع، bouge bouge.
Ali Mwitaji.
Allez زيد مايو. برافو.